Okay. Vile mnajua ni ghetto president. Iko jambo ambao niliona jana kwa rafiki yangu Dr. Stephen, His Excellency Stephen Kalonzo, Deputy Party Leader ya ODM Oparanya na akina Eugene, watu wetu wa Azimio, kwa kuenda eti mnaenda kuomboleza na Margaret Wanjiru. Jamani, jamani, Stephen na Oparanya na watu wetu wa Azimio, kwa nini mna please Wakikuyu? Kwanza mnaenda kwa pastor fake eti Margaret Wanjiru, eti mnamuita doctor. Doctor ya kufanya nini? Juu hata setani haizi toa. Doctor ya kufanya nini? Eh? Mimi nauliza nyinyi, ndugu yangu Stephen Kalonzo, juzi Mavoko ilibomolewa, tulikuwa na watu ambao ilikuwa ni Wakamba pale, Wajaluo, Kisii na watu wengine. Kwani Margaret Wanjiru hawangetoa wakina Ndindi Nyoro wakuje wasaidie wewe kuomboleza, ama wale hawakukuwa watu? Ni kwa wakati imefika ambayo kubembelezana Wakikuyu imeisha. Wakati wa kubembeleza Wakikuyu kama watu ni imeisha. Wacheni Wakikuyu. Huu Margaret Wanjiru, Raila ndiye alimtoa. Mimi nimesoma kuliko Margaret Wanjiru. Raila ndiye alimweka assistant minister. Raila Odinga ndiye alimsaidia ajenge hiyo kanisa. Unaona, alisema Raila Odinga hajaokoka, eti aliokoka mara tatu, eti Ruto ndio uongozi ambayo umetumwa na Mungu. Leo kama uongozi ya Mungu inaanza kufanya kazi, nyinyi ambayo watu walisemekana ni watu wa shetani mnakuja kutetea nani? Kutetea Margaret Wanjiru. My friend, si tunasema Ruto na hao mapastors wake wa Kikuyu eti mnaenda eti sijui Kamau, sijui nani, eti pastor sijui Njoroge, sijui Ng'ang'a. Hiyo ni bullshit na bullshit kabisa. Juzi Pastor Ezekiel alikuwa na shida hapa, ikisemekana ameua watu sijui Shakahola. Hakuna pastor yote Margaret Wanjiru hakuita hao Wakikuyu wao wakuje watetea nini, na ni mtu wa Mungu mwenzao. Unaona? Yeye mwenyewe amekuanga kitusi Raila Odinga, eti mnaenda mnasema sasa, eti mnakuja, eti mnabembeleza, eti mnaomba government, eti wakina Ndindi Nyoro. Sasa hii Njiru hapa inabomolewa. Kwa nini hawajaongelelea? Kwa nini hujaita watu waombe? Hii mambo ya kubembeleza Wakikuyu, sisi mimi nasema kama Gaucho, enough is enough. Mnakumbuka Kalonzo, kama we mwenyewe ukikuwa na huruma wewe na wewe 2007 walikudanganya kwamba uunganishe Kibaki nini, uunganishe Kibaki mkono ili 2013 upewe uongozi. Walikuruka wakakuita watermelon, wakasema uwezi. Unaona, wakasema wewe ni mtu wawezi, wakuwezi kukutrust na uongozi. Raila Odinga huyu 2002 ambao wanamtusi alienda bila kuweka Kibaki masharti ya kwamba lazima aende achukue ile vitu za kuswim kwa maji, aende swim nayo Homa Bay ama Kisumu baharini, ndio Wajaluo wampigie kura. Tulimpigia kura bila kukanyaga Kisumu, bila kukanyaga pati yote ya Nyanza, kwanza kama kwa Kiwete. Ikifika kwa uchaguzi eti hii ya juzi wanasema Raila Odinga hajapanda milima vizuri, mpaka wakina Sabina Chege wanambaia viatu zingine fake. Eti Raila Odinga apande nao, eti apande nao milima. Raila tembee hivi, akipanda milima ndio watu wa milima wampigie kura. My friend, enough is enough. Mambo ya kubembeleza Wakikuyu, wacheni Wakikuyu, Ruto deal nao kabisa. Na mimi nataka kuambia Wakikuyu, msidanganywe na mtu ya kwamba eti bila nyinyi watu hawezi ongoza. Moi lead for 24 good years without support yenyu. 24. Kwanza in fact alikuja akatoa Kibaki na akachukua juu Saitoti Masai akuwe deputy wake, akuwe running mate yake. For 24 good years haku deal na nyinyi. Na mimi nauliza sasa hii nyinyi Wakikuyu, nani anaweza face Kibaki, Moi, nani Ruto? Kama hiyo ule wakati Moi alilemea Matiba, alilemea Kibaki na alikuwa mpaka deputy yake kama Gachagua na akafukuza. Ungelinganisha Kibaki na Gachagua? Ungelinganisha Ndindi Nyoro na Matiba? Ungelinganisha ama kina Kimani Ichung'wah? Ruto atapita juu yenyu kama kitu ingine. Na mimi nakwambia ukweli, si lazima Ruto atafute kura yenyu, na si imefika wakati hata si watu ODM hatutaji nini yenyu. Unaona, mmechokesha watu. Hii uchumi ambayo imeharibika sasa hivi mnalilia watu wachoko wawasaidie. Nyinyi ndio mnapiga kura na ujinga na madharau. Sisi mimi nasema Wajaluo na kabila zingine, kitu imetuunganisha na nyinyi wasichana wenyu. Tuungane nao kwa kitanda, lakini hapa nje hatutaji nyinyi. Unaona, hatuhitaji nyinyi. Na mimi nasema Kalonzo Stephen, hii mambo ya kubembeleza Wakikuyu mwachane na hao watu. Kama Ruto mwenyewe walimpigia kura na wabembelezi hao sahi, unaona. Na mimi naambia Mheshimiwa Rais William Ruto, unafanya kazi mzuri. Hao watu kama wako ujinga, eti mtu ali grab rail ama ali grab mali ya nini ataweka kanisa, bomoa bwana. Piga kabisa. Sisi tuko nyuma, piga hiyo nini kabisa. Na mimi nasema ya kwamba enough is enough, na sisi tunasema ya kwamba sisi hatuhitaji ya kwamba eti lazima Wakikuyu tu support. Hiyo mambo ya ujinga kama hiyo imeisha na tumechoka nayo. Kama mna nini mkipenda nyinyi mkae, lakini sasa eti Wakenya wapiganie nyinyi. My friend Kalonzo Musyoka, Margaret Wanjiru, hiyo kanisa zao inafaa ibomolewe yote, kwa sababu walikuwa na tusi nayo watu wakisema eti Ruto ni God send.
Kwa nini God sent sasa imekuwa devil sent? Iwezekani. Si tunasema ya kwamba enough is enough. Hiyo kitu imetuchokesha, na Wakenya sisi tuna support Ruto. Akiona mahali popote iko mbaya apige, akiona watu wanafanya hawking mahali pabaya piga. Kama we mwenyewe eti we ni mtu wa eti pastor na uliiba kura Starehe Margaret Wanjiru, kwani kura si uizi? Ama Biblia iongelelei kura ya uizi? Unaona, we mwenyewe ulilala hapa ukiiba kura ili Starehe constituency mzima ikuwe UDA. Unaona, ukasaidia Mo, ukasaidia UDA, alafu saa hii unakuja eti yo eti serikali na nini. My friend, uwizi ni wizi, si simu peke yake. Si tunasema ya kwamba enough is enough. Wacha Ruto afanye kazi yake, na sisi tuna support, na kuna maandamano tutaenda. Na wale wanasema eti yo Raila akuwa na huruma, hatuna huruma na nyinyi wa Kikuyu. Asante na Mungu awabariki.